Paswi kupepesa macho. Si ndo Yanga Afrika bora kuwahi kutokea kwenye historia ya Yanga wa Yanga wanapaswa kujifunza kwa viongozi wa Simba kwa sababu hatua hizi za robo finali nafikiri kwa Simba ni jambo ambalo tumekwisha kulizoea.
Barua kizito mbele yao ili kuweza kukamilisha hatua hii na wao waweze kufuzu katika hatua ya robo fainali. Mzee wa Jambia, uko vizuri mzee wangu?
Naam. Niko imara.
Uko imara eh?
Niko imara.
Naona umeivalia suti kabisa story za leo.
Hiyo ni suti ya robo fainali
Si
Ya robo finali.
au ni vitu vya kawaida kwa president?
vitu vya kawaida hivi mdogo wangu. President sasa hivi vitu vya kawaida mdogo wangu. Vipi bwana?
Mambo mazito haya.
Maana wewe suti utavaa siku ya harusi.
Ila wewe suti unavaa?
Utaratibu wa kawaida.
Sawa bwana.
Bana, bila kupoteza wakati mzee wa Jambia, tunaweza tukasema kwamba hii ndo Yanga Afrika bora katika historia kuwahi kutokea, au tuiweke hivyo kutokana na hili ambalo wamefanikiwa kulifanya kwa msimu huu.
Kuwahi kutokea.
Yaani wala hupaswi kupepesa macho. Si ndo Yanga Afrika bora kuwahi kutokea kwenye historia ya Yanga Afrika. Yanga haijawahi kucheza kwenye hatua hii. Hawajawahi kufika kwenye hatua hii ya robo finali ya CAF Champions League tangu kuundwa kwa misingi ya klabu inayoitwa Young Africa miaka 89 iliyopita. Haijawahi kutokea. Umeelewa? So hii ni mara ya kwanza, lakini kabla hapa Yanga pia walitengeneza record ya kuingia hatua ya makundi ya CAF Champions League baada ya kupita miaka 25 kwenye historia ya Young Africans.
Ndio.
Umeelewa? So hii ni Yanga bora, na kwa kadiri siku zinavyokwenda nafikiri wataendelea kuvunja na kuweka records baada ya record. Na hii ni kwa sababu ya of course uwekezaji na mapinduzi makubwa ambayo yanaendelea kufanyika kwenye klabu ya Young Africans. Ni juzi tu hapa tulikuwa tunawaambia viongozi wa Yanga wanapaswa kujifunza kwa viongozi wa Simba kwa sababu hatua hizi za robo finali nafikiri kwa Simba ni jambo ambalo tumekwisha kulizoea. Kwenye kipindi cha dominance ya Simba amefika finali, amefika robo finali mara tatu. Sio?
Ndio.
Lakini Young Africans ilikuwa ni kitu kigumu sana kuweza kuona kwenye hizi hatua. So tuwape kongole viongozi wa Young Africans. Wametakiwa kujifunza na wamejifunza, nao matokeo tumeanza kuyaona. Timu kwa kadri siku inavyokwenda inazidi kuimprove. Nje pale off mic nilikuwa nazungumza na mkongwe kuweza kuangalia utofauti wa kikosi hiki cha Young Africans dhidi ya kikosi hiki cha CR Belouizdad. Maana unajua timu za Tanzania up against timu za Kiarabu huko nyuma zikikutana ni kama chatu labda na kondoo hivi. Yani ilikuwa ni utaratibu wa kawaida sisi kuweza kufungwa na timu kutoka Uarabuni.
Yeah.
Lakini wanakuja hapa CR Belouizdad, Young Africans wanafunga bao 4, na ukiangalia kwa msimu huu, so kwa msimu huu, the last time CR Belouizdad amefungwa bao 4 ni mechi 27 zilizopita. Umeelewa? Kabla ya kuja kucheza na Young Africans, CR Belouizdad walikuwa wameconcede bao 2 peke yake. Walicheza dhidi ya Ahly home and away, hawaja concede goli lolote. Umeelewa? Lakini wanakuja hapa dhidi ya Young Africans wanafungwa bao 4. Na sio kwamba Belouizdad walikuwa wanazuia vibaya. No, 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 walikuwa wanazuia vizuri sana. Plani yao ambao wamekuja nao ni plani ambayo tumewaona wakitumia so far kwenye haya mashindano, lakini the quality ambayo Young Africans walikuwa nayo kwenye huu mchezo, that's why wameweza kukubali kichapo hiko cha goli 4.
Mashindano.
Sawa, lakini pengine Ibrahim Masudi Maestro, kabla tujaingia moja kwa moja kwenye mchezo huu, tutazame nje ya mchezo wenyewe. Pengine ubora huu ambao tunauona kwa vilabu vyetu vya Simba na Yanga, labda unaonekana kuwa mkubwa zaidi kwa sababu timu nyingi kutoka kaskazini mwa Afrika ambazo zilikuwa zina dominate ama kutawala ligi hizi zimeshuka kwenye ukubwa wake, kwenye ubora wake. Pengine ndio sababu ya kuzifanya timu zetu kuonekana kuwa imara, ama sisi tumekuwa tumewakuta huko huko tumelingana nao.
Hili swali pia niliulizwa jana na baadhi ya vijana fulani kupitia social media. Bado mimi nakataa. Yaani nakataa, nakataa na nitakataa mpaka mwisho kwa mtazamo wangu kwamba timu za North zimeshuka.
Ndio.
Ujue ukisikia mtu anasema hii Ahli nyanya, hii si Belouizdad nyanya, mwangalie mara mbili mbili, anaitazama football kwenye engo ipi, unajua.
Kwenye engo ipi? Yeah.
Au usikubali quality ya mtu ambaye anakuja ambaye anafanya vizuri baadaye. You have to kukubali hiyo quality. To me, timu za zoni yetu zimekuwa zikijitahidi kuwekeza kwenye quality ndani ya pitch. Hatuwezi kushindana nao kwenye issue ya budget wala nini. Sio kama unanielewa vizuri hapo.
Nakuelewa vizuri.
Hatutoshindana nao kamwe kwenye issue ya budget, sijui nini, wao hatutawaweza. Lakini tutaweza sehemu gani? Sehemu moja tu yani. Ukiwa na quality nzuri ndani ya pitch, utawamudu. Sasa Wilson alikuwa anazungumzia kuhusiana na wale kwa outshone, sio Belouizdad, sio kwamba walizuia vibaya, isipokuwa walikutana na wachezaji ambao walikuwa na quality ya hali ya juu sana.
Yeah.
For instance, mchezaji wa aina ya Pacome, sio the way akichukua mpira bila wasiwasi anawatengeneza wale wachezaji wa Belouizdad jinsi ambavyo anataka. That's quality.
Umetumia neno kuwatengeneza.
Yes. Of course. Yeah, nadhani naacha nikandamizie hivyo. Anawatengeneza. Niongeze kingine. The way jinsi alivyokuwa akiwasasambua wale. Sijui. Let me use this word.
Sawa.
Kiukweli, of course it was, yani ilikuwa inavutia sana. Ukiacha ufundi, mbinu, lakini na swag. Anacheza yani kwa kujiamini, sio? So hiyo ndio quality, hiyo ndio tofauti yake. Watakuwa na budget kubwa, lakini let's tuwekeze katika quality. Miaka inayokuja, na kama na sisi tutaweza kuwekeza kwenye budget kubwa, tunaweza kuwa na aina ya wachezaji wakubwa kama walivyokuwa wao. Safari hii tuna wachezaji ambao wako na hunger na desire ya kufanya kupata, yani kuonesha kama na sisi tunaweza.
Tuna kitu.
And that's why ukiona kwenye 11v11 na hawa jamaa, unaona jinsi gani Young Africans walivyokuwa kwenye kiwango cha juu.
Kiwango cha juu.
So sio mimi sikubali kwamba hizi timu za North zimeshuka, isipokuwa kipindi cha kushuka kwa timu kipo. Kwa mfano timu kama Zamalek unaweza kuona imeanguka, lakini sio kwenye mazingira hayo mengine, isipokuwa
Yaani kwamba ndo ile imeshuka ndo kabisa kwamba haijiwezi, hapana.
hawa wamezidiwa kwenye quality ndani ya uwanja. Yani ukitaka kushindana nao uwe na quality ndani ya uwanja.
Quality. Na hiyo quality sasa inaongezeka pale ambako wanasema nyinyi mko 11 na sisi tuko 11, twende uwanjani tukafanye kazi.
Yes, twende tukafanye kitu.
Safi.
TikTok, Capital E.
Taarifa hiyo ikufikie.
Sawa kabisa, na bado tunaendelea kutazama taarifa ambayo tumeanza nayo ya Young Africans kufuzu hatua ya robo fainali msimu lo
Kabla hujaenda mbali zaidi, tulikuwa tunamzungumzia Pacome, I mean Pacome Zouzoua, si ndivyo?
Pacome.
Pacome ni mchezaji ambaye hapana, Pacome.
Au unataka kusema kamwa.
Ilitokea tu akamtaja Pakamwe, lakini
Pacome Zouzoua. No, Pakamwe. Kumbe Pakamwe. Da, ndugu yetu alipata kidogo.
Yani sasa sisi tumenyamaza, wewe unataka kuvuruga.
Kalianzisha huruma, mimi nika cement.
Pakamwe, umemtaja Pacome nikakumbuka maskini alipopata kidogo mushkere.
Usije kumvuruga huyu binti.
Ila sasa hivi anaendelea vizuri kwa taarifa zilizopo.
Alizimia.
Alizimia bwana. Hivi ni furaha ile.
Alipoteza fahamu bwana.
Sasa kupoteza fahamu na kuzimia.
Si ndio kuzimia?
Kuzimia linatisha sana. Alipoteza fahamu.
Alifaint.
Alizimia.
Alizimia. Sasa, lakini sasa hivi yuko vizuri. Kwa taarifa zilizotoka ni kwamba
Yes, kwa
Katoka.
yuko vizuri.
nimemwona hata ameposti.
Ameshaanza fujo fujo mtandaoni ya.
Ameposti anasema alizimia wakati wapo hatua ya makundi na amezinduka wapo robo finali.
Okay. Wakati wapo robo finali. Okay, sawa. Sasa turudi kwa Pacome. Kiungo mkongwe amemzungumzia vizuri kabisa mchezaji huyu na performance yake na quality yake pia anamkubali sana kwa upande wake.
Chingumu hii.
Ni mchezaji ambaye hata timu ya taifa haitwi. Sasa hii unaweza ukajiuliza wachezaji wetu kiujumla wanaweza wakajifunza kitu gani kwa namna kwamba mchezaji kama Pacome na performance yake lakini haitwi timu ya taifa.
Ila aliitwa akachujwa au itakuwa sawa.
Sasa ya kucheza ulimuona anacheza, aliitwa mwanzo.
Yes, aliitwa kwenye ile provincial squad.
Kuitwa na kupata nafasi ya kucheza ni vitu viwili tofauti.
No, unapaswa tu kukubali kwamba kuna mataifa yana utajiri wa wachezaji, yes, tofauti na sisi Tanzania tulivyo.
Wa wachezaji.
Kunao players wengi sana ambao wanakuja kwenye ligi ya Tanzania ambao pengine kwenye mataifa yao hawapati nafasi ya kucheza, lakini sisi kama tungepewa hiyo fursa ya kuweza kuwatumia, nafikiri wangepata nafasi hata ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza cha Stars.
Wangepata nafasi.
Chukulia mfano wachezaji kama Bernard Morrison kwa mfano.
Mm.
Morrison hapana nafasi kwenye kikosi cha Ghana, lakini ukiangalia kwa quality ya Morrison pengine angeweza kupata nafasi kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, tena nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza,
Mm.
Ndio.
sio?
Mm.
Naenda kwa mfano Azam FC. Azam FC kuna players kwa mfano kama kina Yannick, huwezi kuona akiitwa national team ya
Mhm.
DRC.
Congo. Kuna wachezaji kama
Kipre Junior.
Kipre Junior, huwezi kuona nafasi akiitwa labda kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Ivory Coast,
Mm.
Ivory Coast ndio.
Mm.
hawezi kupata hiyo nafasi kwa sababu kwenye hizo nafasi Ivory Coast wanaita watu kama nani? Simon Adingra
Mm.
Kutoka Brighton.
ni kutoka Brighton Hove Albion, Nicolas Pepe, Max Gradel.
Brighton. Mm.
Umeelewa? Hizo ndo profile ambazo Ivory Coast wanaziita. Kuna kikosi ambacho kimeshinda ubingwa walikuwa na jeuri kwa mfano Ivory Coast ya kumwacha mtu kama Wilfried Zaha kwa mfano.
Mm.
Mchezaji mkubwa ambaye nafikiri kama angekuwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, yani tungekuwa na nafasi ya kuwa na profile ya mchezaji kama yule.
Angeanza.
Nafikiri ingekuwa ni kitu kingine kikubwa. So unakubali kwamba mchezaji kama Pacome anayo quality kubwa sana na unatazama unakubali tu hiyo quality na huna chochote ambacho nafikiri unaweza ukafanya.
Unaweza ukafanya.
Yes.
Mhm.
Lakini tumemtaja sana Pacome kati ya wachezaji ambao ni bora ndani ya kikosi cha Yanga. Pengine waliopo wengine Ibrahim Masudi Maestro bado hawana nguvu hizo za kulingana kidogo na Pacome. Na wazungumzia kwa mfano beki wa kulia yao kwa uwezo wake aliokuwa nao, Lomalisa upande wa kushoto, hawa nao vipi uwezo wao?
Basi angecheza peke yake.
Kwa lazima tuwaimbe na hawa wengine ambao pia wamefanya kazi vizuri.
Hapana. Tena nikwambie moja kati ya vitu ambavyo mimi vinanikera, naboreka.
Mm.
Naboreka kuambiwa kwamba eti Young Africans haina strike wakati timu inafunga magoli kila siku. Sio, unanielewa vizuri hapo? Mimi bado naboreka. Unajua hii timu haina striker, sio ni nini, hata wanapiga kelele, kuna pressure nini, no, mimi naboreka. Ndio timu imefunga bao nyingi katika kwenye stage hii mpaka kufika hivi sasa. Nadhani goli 9.
Yeah.
Sio? Na wakumbusha waache kupiga kelele, sijui timu haina striker, sijui timu haina nini.
Mm.
Ina bao 9. Nadhani wanafuatiwa na nani? Na Ahli kama sikosei kwenye takwimu ambazo zilizopo.
Aha.
Umeelewa? Sasa hawajafunga goli, kuna wao na 9, kuna mtu anafunga ana goli 7 hapo.
Ahli safari hawajafunga magoli mengi sana. Yes. Watakuwa nani Mamelodi. Let me check out this.
Mamelodi nadhani inaweza kuwa ni Mamelodi Sundowns. Ukiangalia kwenye mazingira ya kawaida, yao fullback wa kulia, national team material, Aziz Ki huwezi sema kitu, Maxi Nzengeli hauwezi kusema kitu, sio? Unanielewa vizuri eh? You have two central defenders ambao ni probable, yani panga panguo kwenye national team unawakuta. Has got a lot of games ambazo wanacheza.
Japo Jobu hakupata nafasi ya kucheza sana kwenye AFCON hii iliyomalizika.
Ibrahim, lakini kwani qualifications na kikosi cha mwisho cha timu ya taifa
Anaitwa, kacheza. Kikosi cha mwisho cha timu ya taifa ya Tanzania hakucheza.
kwenda kwenye nani?
Kwenda kwenye michuano kule Ivory Coast alikwenda.
Yes. Lakini mwisho wa siku kupata nafasi ya kucheza ama kutopata nafasi ya kucheza ni kazi nyingine ya mwalimu. And you never know, alikuwepo anafahamu kwa nini Job hakucheza katika mechi zilizopita, sivyo?
Ya mwalimu.
Mm.
Two central defenders hapa ambao nimewazungumza, ukiacha captain ambaye amekuwa kumwacha in and out, Lomalisa,
Bakari Mwamnyeto in and out.
ASEC Mimosas ndo
yes, goli 7.
Wanaofuata kuwa na magoli yao.
wamefunga goli 7. Yes.
Yeah. Asante sana.
Mm.
Lomalisa is a national team material. Sikacheza, wamecheza chani wote hao.
Yeah.
Kwenye hii Confederation Cup, kwenye nini michuano ya Afrika sema katika ngazi ya vilabu wote wamecheza wale Vita Club sijui, tumeelewa. Ukimwacha yeye Kennedy Musonda, national team material, right?
Kennedy Musonda, Zambia ya Khalid Aucho.
Tumeelewa. Khalid Aucho, the skipper national team Uganda, na ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamecheza muda mrefu, well experience, exposure ya hali ya juu sana kwenye team. Sasa hivi you have these players, kwa mfano kina Nixon Kibabage, product ya vijana, timu za vijana za nchi, na ameendelea kucheza katika nchi. So ukiangalia timu, si kuna nani nimemsahau katika kikosi cha kwanza kile katika timu yote wanaocheza, of course tayari,
Max tayari ushamtaja ya.
Uko vizuri.
umeona bana.
Mhm.
Ukiangalia timu yote hii kwenye Yes, asante sana.
Labda Mudathiri.
Mmoja kati ya midfielder wa Kitanzania ambaye kwa sasa lazima umuimbe kwenye mazingira yaliyopo. Ulimzoea kumuona muda ambaye anacheza mbele four defenders, yani wale defender wanne, alafu anazuia mchezaji ambaye alikuwa amezoeleka akichafua, lakini leo unamuona ni box to box midfield, yani ana qualities zote. Box to box anakwenda anafanya anafunga, anakwenda anazuia kwenye unapomhitaji kwenye kuzuia anakwenda kuzuia, kwenye kufunga anakwenda kufunga, kwenye kupasia anakwenda kupasia. Kuna mazingira haya yote, hawa wachezaji ambao waliopo kwenye kikosi hichi, au unaweza ukizungumza kwa mazingira ya kawaida ukasema kwamba hii ni timu ambayo ina quality ya kucheza na kuifunga timu nyingine yoyote. Since season iliyopita, ukiacha matokeo mengine yoyote, Young Africans ndio timu ambayo imeshinda sana away.
Okay.
Niko sawa?
Yeah.
Sijui umeelewa? So kwenye quality ya namna hiyo, ukiacha wachezaji ambao walikuwepo msimu uliopita, ukimwacha Mayele, timu ilikuwa imeundwa kwa ajili ya mchezaji huyu. Baada ya hapo timu imebadilika, kuuzwa kwa Mayele wamepatikana wachezaji watatu. Niko sawa? Siko sawa? Yao, Pacome na Max Nzengeli.
Pacome na Max.
Niko sawa? Ni faida bado kubwa pia kwa Young Africans. Sio umeelewa vizuri hapo? So kwenye mazingira haya ya kawaida bado ni timu ambayo imejengwa katika misingi sahihi toka season iliyopita mpaka sasa na inaendelea kushika pale ilipo.
Ilipoishia. Tumemtaja Mudathir Yahya Wilson Ruma, tunaweza tukasema ndiye mchezaji bora kwa sasa mzawa. Ama una mawazo tofauti? Kwa sasa, yani kwa sasa hivi currently.
Kwa wachezaji wazawa ambao wako kwenye kiwango, kwa mfano Faisal yupo kwenye kiwango cha hali ya juu sana. Yes, bao 9, assist 5, contribution ya bao 14 kwenye mechi 17. Ingawa muda yuko kwenye kiwango kizuri sana. Nafikiri yeye unaweza kumlinganisha muda dhidi ya muda. Yaani kwenye kiwango hiki ambacho Mudathir yuko nacho hakuwahi kuwa kwenye performance hii ambayo yuko nayo.
Na yeye amekiri msimu huu ndo msimu wake bora tangu aanze kucheza mpira.
Ndo msimu wake bora. Yes.
Tumia neno current form, muda yuko kwenye level nyingine.
Ndio nilichokizungumza mimi awali.
No, hata sasa current form maana nimezungumza kuhusiana na Faisal.
Yeah.
Au unaangalia
Of course,
Faisal ni current
pia
labda kuhusiana in general.
performance. Eh?
na mechi pia ya mwisho ambayo ameshiriki muda na kupata bao mbele ya Waarabu.
Eh?
Alafu I don't think kama hiyo comparison ya muda na kwenye mashindano gani. Labda ungesema in general kwa wachezaji wazawa katika ligi na nini, tungeweza kusema hebu tufanye comparison. Lakini hata mimi
No, hajasema kwenye ligi. Yeye amesema currently ni
No, mimi nimesema kwenye
current
mchezaji mzawa ni mchezaji mzawa
current, yeah, current.
mwenye kiwango
bora kuliko wachezaji wengine. Ndio mimi nikakataa nikasema kwa mfano tuna Faisal.
Kwa sasa hivi.
Sawa, Faisal yuko kwenye kiwango bora sana. Lakini kama ni kuzungumza performance ya Mudathir dhidi ya Mudathir yeye mwenyewe, nafikiri yuko kwenye kiwango bora kuwahi kumuona akiwepo. Na of course amezungumza moja kati ya faida ambazo yuko nazo hivi sasa. Of course ukiangalia profile yake unasema huyu ni mchezaji ambaye kama akipata nafasi ya kufunga ana uwezo wa kufunga, lakini why yuko nyuma alikuwa hafungi.
Wa kufunga.
Anasema kwa sasa amepewa leseni zaidi ya na mwalimu Gamondi kuweza kuongezeka kwenye box la timu pinzani.
Kwenye box.
Sawa, yani sio kwenye ligi tu, hata mashindano ya kimataifa pia anafunga.